Kufuatia kutokea kwa ajali ya gari aina ya Toyota Coaster lenye usajili wa namba T840 DRD iliyopata ajali katika eneo la Loggia mjini Babati mkoani Manyara na kusababisha kutokea kwa kifo kimoja pamoja na majeruhi 7. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri nchi kavu LATRA mkoa wa Manyara kupitia kwa afisa mfawidhi wake Joseph Michael imeweza kutoa angalizo kwa madereva wanaotumia vyombo vya moto wanaopita barabara za mkoa wa Manyara kuwa makini na kuwa na udereva wa kujihami. Huyu hapa ni Joseph Michael, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Manyara, anaeleza juu ya namna ya kukabiliana na ajali katika eneo hilo ikiwa ni pamoja na udereva wa kujihami.
Naitwa Joseph Zombe Michael, afisa mfawizi LATRA mkoa wa Manyara. Tumia nafasi kwanza kuwapa pole mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na wananchi wote wa Manyara kwa hii ajali ambayo imetokea leo ya gari namba 840 DRD. Kwa haraka haraka, eneo hili ni hatari, ni eneo hatarishi kama ambavyo mnaona gari hii imedumbukia kabisa kwenye korongo, na baada ya assessment ya awali chanzo kinaonekana kwamba breki ya hii gari ilifeli. Lakini nitumie wito huu kwa madereva, kuwakumbusha madereva, kwa kawaida kabla hujateremka mteremko mkali lazima ucheki gari yako iko sawa sawa. Turudi kwenye kanuni za udereva wa kujihami tunapozingatia alama za barabarani. Alama za barabarani zinawekwa kutuonyesha sisi madereva hatari, sehemu za hatari na sehemu ambazo huruhusiwi kuovertake na nini. Kumbe tunapoendesha vyombo vya moto turudi kwenye kanuni za dereva, kwa sababu sayansi inaonyesha asilimia kubwa ya ajali zote zinazotokea ni makosa ya binadamu kwa asilimia 76, na chombo huwa kwa kawaida ni asilimia 16. Miundombinu kama hivi unavyoona inachangia kwa asilimia 8, lakini kama dereva atakuwa ni makini na kucheki vizuri, kuzingatia hizi kanuni, mambo kama hayawezi kutokea. Lakini nitoe pia wito kwa wanaosafiri na vyombo hivi. Tumetoa namba zetu, unapoona mwenendo wowote ambao sio, unatakiwa utoe taarifa mapema kwa jeshi la polisi na LATRA. Namba yetu ya LATRA ni ya bure ambayo ni 0800 11 00 19.